Mstari wa 11 na wa 12. Mstari wa 10 anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Akasema usiatie muhuri, usiyafunike, yaweke wazi, kila mtu ayasome. Mwanzoni nilipokuwa ninasoma maneno haya nilikuwa sielewi kwa nini Mungu aruhusu watu wafanye uovu, lakini ni wakati ambapo uovu umeruhusiwa. Uovu umeruhusiwa. Yohana anaandika, anasema katika mstari wa 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kufanya uchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Mungu ametupa uhuru. Na ndio maana ninasema huhitaji kufanya dhambi kwa kujiiba. Kinachoniumiza mimi ni kufanya dhambi ndani ya kanisa la Bwana. Nenda kule nje, umechagua kudhulumu, umechagua dhambi, umechagua uovu, kaa huko nje, tutakuhubiria huko nje. Lakini ndani ya kanisa la Kristo Mungu anatamani kuona utakatifu. Tunapokutana wachaji wa Mungu, tunapokutana wenye haki, tunapokutana watakatifu, tukimwita Baba yetu anashuka anatuhudumia. Lakini ni kwa jinsi gani Mungu anaweza kushuka katika huu mchanganyiko? Watu tumechagua vitu fulani fulani katika ibada. Ndio maana ni rahisi ibada inaweza ikaendelea. Kuna mtu yuko pale anasema ngoja kwanza wamalize malize malize mambo fulani. Ninakumbuka mwaka wa 79 80 nilikuwa kwenye kanisa moja kule Iringa. Wale watu niliwapenda. Kanisa tangu Jumatatu mpaka Jumapili kanisa linakuwa wazi. Wamama wanaingia humo kwa zamu, kila mtu anataka kwenda kuomba, wanakuja kanisani kwa wakati wao. Lakini kila wakati unakuta watu wanaomba. Siku hiyo nimekuja kanisani, nilipatana na kijana mmoja wa mchungaji anifundishe kupiga gitaa. Mchungaji wangu ambaye nimeokokea mikononi mwake alikuwa anapiga zile godi, anaimba, alikuwa anapiga gitaa, na mimi nilipookoka nikawa nimetamani sana. Kwa nilipata mchana, nikapata nafasi, nikatoka chuoni, nikafika pale. Nilipofika pale, kila nikijaribu kupiga nasikia Roho Mtakatifu ananisukuma kuomba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikajua si mapenzi ya Mungu niingie katika hii kazi. Nikaacha. Lakini kitu kilichonifanya niipende ile kanisa ni jinsi ambavyo watu walikuwa wanamtafuta Mungu kibinafsi. Wakati tulio nao ni wakati ambao kila mtu anatakiwa amtafute Mungu binafsi. Wakati ule wa kwenda makundi makundi umekwisha. Yesu anasema ninakuja upesi na ujira wangu mikononi mwangu kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Biblia inasema watakatifu tutasimama mbele na kazi ya kila mtu itapimwa, kazi ya kila mtu. Na ndio maana jana nikasema Fanye nini? Hatukuitwa kufanana. Kila mtu Mungu ameweka kitu fulani ndani yake ambacho hicho ndicho Mungu atatudai. Mungu hatanidai kwamba nilikuwa naweza kuimba, nilikuwa naweza kucheza, nilikuwa naweza kuongoza maombi. Mungu atanidai kwa kiwango gani nimelifundisha kanisa lake, tena habari ya utakatifu. Hichi ndicho kitu nina uhakika Mungu ameniita nifanye leo. Na ndio maana nikisimama ninatamani nihamishe mioyo ya watu imgeukie Mungu, imtafute Mungu, watu wawe na hofu ya Mungu, watu waishi maisha matakatifu na asiwepo hata mmoja wa kuikosa mbingu. Tazama naja upesi. Wapenzi, hata kama tangu ulipozaliwa, tangu ulipookoka uliambiwa Yesu anarudi, Yesu anarudi, lakini niwaambie tunaishi nyakati za mwisho. Tunaishi nyakati za mwisho. Vitu vinavyoendelea leo duniani ni vigumu mno hata kuvisikia. Ninafanya bidii kuihubiri Injili, maana ninajua siku hizo zinakuja na siku hizo ziko usoni. Injili itakataliwa, sitakuwa na nafasi ya kuihubiri tena Injili. Kule Urusi leo hakuruhusiwi mgeni wa aina yeyote ambaye anaweza akaongea habari za hii Biblia. Uko kwenye nyumba ina wapangaji au umepanga, hauruhusiwi hata kuomba sauti yako isikike. Ni sheria ambayo imeshasainiwa na Putin. Dunia inaunganisha dini leo. Ipatikane dini moja isiyo ya Kikristo, sijui itakuwa inafananaje hapo, lakini tayari wanatengeneza Biblia yao ambayo itaruhusu uovu. Kanisa limefikia ukingoni. Mungu hataruhusu uovu uliokuwa Sodoma na Gomora, uovu ule uliosababisha Mungu akaiteketeza Sodoma na Gomora uwepo katika ulimwengu huu. Na ndio maana leo yule rais wa kule Uganda, Museveni, yuko kwenye hali ngumu sana. Amepitisha sheria ya kukataa ushoga, amepitisha sheria ya mashoga wote kufungwa na hata kunyongwa. Ulimwengu haumuelewi kwa sababu hii ni agenda ya mpinga Kristo. Anajua jinsi ambavyo vijana wakikamatika katika hayo, hofu ya Mungu, kile cha Mungu chote kitaondoka na hakutakuwa na uzao, hakutakuwa na dunia kuongezeka, ni uovu na uharibifu utaendelea. Laiti kanisa lingejua tunakoelekea. Nilisema ramani ya kanisa imeshapotea. Biblia imeandika kwa msisitizo sana. Mara 14 Yesu na Paulo wameongea na kutahadharisha sana kanisa habari ya manabii wa uongo, walimu wa uongo, makristo ya uongo. Na haya ndio mambo yaliyojaa makanisani leo. Ile roho ya kupenda pesa imewakamata watumishi wengi kiasi cha kwamba kile cha Mungu kimeibiwa, imebaki kutafuta pesa. Kila mtu anatafuta maisha, anatafuta maisha. Wakati huyu Mungu tuliyemchagua, huyu Mungu tuliyemwamini, huyu Mungu tunayemtegemea ana kila kitu. Jana tulisoma kwenye kitabu cha Joshua ya kwamba utakapofanikiwa kulisoma neno la Mungu, kulikariri neno la Mungu, kulitafakari.
Neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu, ndivyo utakavyostawi, ndivyo utakavyofanikiwa.